Katika kusogea sogea kwetu tumeisogelea mpaka sehemu ya 22 ya simulizi inayojulikana kwa jina la Siri 22. Hii hapa. Mimi ninaitwa Genius Amon. Ninakukumbusha, ninatamani sana kuona support yako. Subscribe kwenye channel yangu ya YouTube ili tuweze kusonga pamoja mbele. Ndio. Sasa karibu kwenye sehemu ya 22, kwenye episode ya 21. Tumeishia ba ambapo tulimwacha Richard, ama tunaweza tukamuita Rashid, ambaye kwa sasa ni tajiri, pesa inamwagika tu. Alikuwa anaongea na mwanadada anayeitwa Olivia. Tajiri huyu ambaye anaitwa Richard alikuwa anajaribu kudondosha swaga zake kwa ajili ya kumuingiza kwenye mikono yake mwanamke huyu. Mwanadada huyu amempenda. Sasa kwa jinsi alivyoonekana ni kama Olivia anaingia ukingoni, anaelekea ukingoni. Yaani kama ni ngamia amejielekeza kibla mwenyewe bila hata dua. Anaenda ukingoni. Hatujajua amekubali kama amekubali amemkubalia ama vipi. Tuianze sehemu hii sasa. Walikuwa wakipiga story. Wawili hawa walionekana kuingia kwenye penzi. Penzi lilikuwa ni jipya. Alianza pamoja Richard akiwa anajaribu kupeana maneno matamu na mwanadada huyu. Ndio. Huku Richard akijitahidi kumlainisha mwanadada huyu aweze kuingia katika mikono yake. Muda ulisogea. Muda ulisogea. Waliondoka hapa baa. Kwa kweli wawili hawa waliamua waweze kuagana. Kila mmoja alichukua nafasi yake kuelekea nyumbani kwake kama kawaida. Richard sasa pesa iko, yuko nayo. Ndio, lazima aitumie bwana, lazima aitumie, haiwezekani. Alipata sehemu kwa ajili ya kuchukua mwanadada, alipita eneo moja akamtongoza mwanamke mwingine ili aweze kuondoka naye. Waliondoka na kwenda kulala wote nyumbani. Sasa ilikuwa ni asubuhi ambapo Rashidi yeye tayari ameamka ni muda mrefu, lakini mwanadada huyo kwa sababu ya uchovu wa kazi aliyoifanya usiku kucha alikuwa bado amelala. Richard ama tunaweza tukamwita Rashid. Ndio, Richard ama tunaweza tukamwita Rashid alikuwa anatokea maeneo ya bafuni, sababu hii ni asubuhi. Sasa anarudi chumbani ambako ndipo alipolala na mwanadada huyo, lakini alihisi ni kama kuna mtu, I mean, kuna kitu hakiko sawa. Alihisi ni kama kuna mtu huko nje, lakini alipuzia na kuendelea na shughuli zake. Ndiyo. Lakini kadiri alipokuwa anaendelea kufanya alichokuwa anafanya, alikuwa anahisi kama uko nje mlangoni kuna mtu. Aliamua awamu hii, aliona ngoja akaangalie ni kitu gani kinachoendelea huko nje.
Ndiyo. Mwanadada huyo aliyekuwa amelala kitandani alikuwa anajigeuza geuza tu pale kama samaki kikangoni au kambare kwenye matope. Rashid alishtuka moja kwa moja na kuelekea mlangoni. Alikuwa anatumia mlango wa kisasa kabisa, mlango ambao ukiwa umesimama mbele yake una uwezo wa kukutambua wewe ni nani kupitia kamera zilizopo kwenye mlango. Alienda akabonyeza button fulani kwenye kitasa cha huo mlango. Picha ikatokea kwenye ule mlango kwa ndani, kwenye kioo kidogo kilichokuwepo pale kwenye kitasa. Aligundua ni mpenzi wake ambaye alikuwa naye jana na kumtongoza. Mpenzi wake anaonekana kuwa na simu mkononi akijaribu kupiga, akimpigia Rashid, lakini simu haipokelewi. Atafanya nini? Mwisho wake umefika. Wanasema utafanya yote, lakini siku ikifika tutakukamata tu. Ndio. Sasa atajibu nini hapa? Simu haipokelewi. Rashid, ama tunaweza tukamuita Richard, alihisi kuchanganyikiwa. Kwa kweli atafanya nini? Ndani amekuja na mwanamke toka jana, yuko na mpenzi wake, mpenzi ambaye amemtongoza usiku tu, niseme ni kahaba. Ndio tunamuita mpenzi wake. Sasa tumuiteje? Ambaye yeye anataka kujenga naye maisha, yuko nje naye ana mwingine huko ndani. Yuko hapo mlangoni, Olivia amesimama. Unajua Richard alichokifanya, aliamua kukimbia kule chumbani. Alifika na kumwamsha mwanadada huyo kwa spidi. Alimwambia, we, hebu nyenyuka, nyenyuka haraka sana, tushaharibu. Mwanamke alishtuka na kusema, kuna nini? Richard alimwambia, ni moto, kuna moto. Na inavyoonekana mwanamke huyo ni kama alikuwa ameshaambiwa kwamba Richard ni mwanamume wa mtu. Kwa hiyo alimfanyia ushirikiano wa hali ya juu. Alikimbia na kukusanya kila kitu chake na kutoka nje. Alishuka kule juu ghorofani na kuja eneo la sebuleni. Richard alikuwa anahangaika kumficha mwanamke huyo. Alimuonesha mlango wa nyuma, kisha akaenda mlangoni akafungua mlango na kukutana na Olivia. Yes, alikutana na Olivia. Walisalimiana kwa mshangao, au tuseme surprise. Ndio, ingawa Richard inaonekana hayuko sawa. Ndio, yani ni kama kuna sehemu amenasuliwa hivi, sijui tuseme hivyo. Yani kama kuna sehemu alikuwa anamkaribisha, yani kana kwamba kuna sehemu alikuwa amekwamia hivi. Kisha Olivia alianza kwa kuongea akasema, nimejaribu kukupigia mara kadhaa, lakini simu zote zilikuwa zinaonekana yani zinakata, zinaita mpaka zinakata. Richard alikuwa anajingatangata. Richard alijaribu kujitetea. Alikuwa anataka kuongea neno, lakini mwanadada huyu akauliza, au nimekuja kwa muda ambao sio mzuri, sio sahihi? Lakini Richard alimwambia hapana, kipindi unapiga simu yangu nadhani kuna sehemu nilikuwa ni sehemu nyingine, kwa hiyo Ndiyo maana sikuwa napokea simu, yani simu yangu ipo huku, mimi nilikuwa kwingine. Lakini alikuwa anaongea huku akiwa anaonekana kuogopa na kujawa na hofu, huku akipumua kwa nguvu. Olivia aliingia akiwa amebeba mzigo kama zawadi pamoja na pochi yake. Richard alimwambia, vipi, ninaweza kukusaidia? Yani alikuwa anataka kumsaidia kumbebea vile vitu, huku akiwa anajitahidi kubeba ule mfuko ambao aliuona. Anajikosha, eh? Anajua alichokifanya. Unajua Richard alimtongoza huyu mwanamke. Huyu mwanamke alikuwa anaonekana ni kama anakubali, lakini hakumwambia kama amekubali. Olivia alimwambia, hii nimebeba kwa ajili yetu. Unajua baba amekuja nyumbani na rafiki zake wa kizamani, wazee wenzie. Kwa hiyo nyumba kwangu ilikuwa inaonekana kama imepooza. Nikaona tu nichomoke. Naamini hii inaweza ikawa ni moja kati ya nafasi yetu ya date. Alimwambia kwa kuonesha kufurahia kuwepo hapa. Lakini Rashidi alishtuka kidogo. Subiri, hivi umesema date? Alionekana kufurahia. Ndio, alionekana kufurahia na kumbeba juu juu kwa kushangaa, huku akiwa anasherehekea. Ninaposema mshangao nasema surprise. Yes. Najaribu kutumia Kiswahili. Hiyo inaonekana wazi kwamba mwanamke huyo alikuwa hajamkubalia Richard toka jana, lakini kitendo cha kusema tunaweza kupata muda mzuri wa kuwa na date au date yetu hapa kinaonyesha wazi kwamba alishampokelea ombi lake. Na Rich ama Richard, Rashid anayeitwa Richard alisema, kwa hiyo nadhani ninaweza nikafanya hivi. Unajua alifanya nini? Alimpaka mate. Alimpaka mate. Nadhani watu wazima mnanielewa. Ehe, alimpaka mate mdomoni. Alikuwa anajaribu kuonja midomo yake na ladha gani. Yaani alimbusu. Mwanadada huyu alifurahia kweli na wote walienjoy. Baada ya muda wa dakika kadhaa hivi kupakana mate kuliisha, basi waliweza kuachana kutoka kwenye kupakana mate. Mwanadada akauliza, vipi, naweza kuingia jikoni kwako? Rashid akamwambia, ndiyo, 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 ngoja nikusaidie huu mfuko. Alimsaidia kubeba mfuko huku akiwa anaongoza kuelekea jikoni. Richard alisema, nina hakika ninaenda kukufanya kuwa mke mwenye furaha katika maisha yangu. Walikuwa wanaongea hayo huku wakielekea jikoni. Mwanadada anataka amwandalie mpenzi wake mpya chakula, na ndiyo yale mapishi ambayo watu wa mambo wanasema ale kisha akimaliza ale, au ale kwanza kisha amalize akule. Yeah. Ninachojiuliza, Rashid anawezaje kwenda kwenye mahusiano na mwanamke huyu then wawe salama na hataki kulala naye mara mbili? Rafiki yangu, hii ilikuwa ni sehemu ya 22. Sehemu ya 23 itatuambia nini? Simulizi yetu imekuwa ndefu kweli kweli mpaka kwenye episode ya 22. Tukutane kwenye episode ya 23. Mimi ninaitwa Genius Amon. Usiache kusubscribe ili kuendelea kuwa pamoja na mimi. Bye bye.